Yes, katika mambo mengi yanayo trend Bongo, huwezi kusahau vitu vinavyohusiana na mambo ya michezo kwa sababu vinachukua jumuiya kubwa, jamii kubwa ya Watanzania, Afrika pamoja na ulimwengu. Lakini ndani ya Tanzania hususan ndani ya hivi karibuni kuna watu ambao wamekuwa wakitikisa vichwa vya habari vya vyombo vyote mitandaoni pamoja na magazeti, kila chanzo cha habari wamekuwa wakitikisa. Sasa leo natamani kuzungumza kwa habari ya aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Haji Sunday Manara, ambaye yeye ni mtoto wa mzee Sunday Manara ambaye amekuwa ni mdau wa mpira wa miaka yote na ni mrithi toka kwenye familia yake, kwa sababu baba yake Sunday Manara alikuwa ni mchezaji mkubwa sana hapa na ameandika historia kubwa katika mpira wa Tanzania. Sasa Haji Sunday Manara yeye alikuwa msemaji, afisa habari wa timu ya Simba Sports Club na baadaye akahamia kunako timu ya Young Sports Club ambako ametumika huko kwa muda kadhaa. Baadaye akafungiwa kutokana na harakati za utumishi wake kwenye hiyo timu hasa katika maisha ya football, lakini sasa amerudi tena. Wengi tumeshuhudia ndani ya kilele cha wiki ya wananchi, Haji Manara ameanza kufanya kazi rasmi na alifanya kwa weledi kwa vile ambavyo watu wamemzoea, amefanya na kuonekana kwamba Manara sasa ndio huyu. Lakini ukitazama vichwa mbalimbali vya habari hasa katika mitandao utaona ndio habari inayozungumza kwamba Manara anataka kurudi Simba Sports Club. Lakini kabla hajaondoka Simba Sports Club kulikuwa na sintofahamu za hapa na pale kutoka kwa aliyekuwa mtendaji mkuu wa timu ya Simba kipindi hicho ambaye alikuwa anatumika pamoja na Haji Sunday Manara, mwanadada ambaye amejizorea umaarufu ndani ya bara Afrika mpaka sasa anatumikia shirikisho la mpira Afrika yani CAF, anaitwa Barbara Gonzalez. Huyu ambaye alikuwa mtendaji kipindi hicho ndani ya timu ya Simba, na kipindi hicho ndicho ambacho Haji Manara alikuwa msemaji wa timu. Kulikuwa na sintofahamu mpaka kuna clip zilionekana ambazo Haji Manara anamtuhumu Barbara kwamba Barbara kuna vitu amevifanya ambavyo sio, lakini Barbara pia alimtuhumu Haji Manara kwamba anaihujumu timu. Hivyo baada ya Haji Manara kuondoka katika timu ya Simba Sports Club, Haji Manara alianza vita na aliyekuwa mwekezaji na rais kipindi hicho kabla hajapumzika na hatimaye kurejea sasa, anaitwa Mohamed Dewji. Alianza kumsema kwamba hana pesa na wala hawekezi pesa kwenye timu ya Simba na wala sio tajiri, hana hela yoyote. Lakini ukifuatilia katika historia orodha ya matajiri 20 ndani ya Afrika unamkuta Mohamed Dewji yupo, lakini Manara yeye alikuwa anasema hana pesa yoyote. Sasa kumekuwa na uvumi mkubwa ambao unasema Manara anataka kurudi Simba. Sasa Haji Manara yeye najua hata kama akitaka kurudi Simba sasa kuna kikwazo kikubwa. Cha kwanza ni yale maneno ambayo alikuwa anazungumza ya kumtukana bosi wa timu ya Simba ambaye ni rais wa heshima na mkurugenzi wa bodi ya wadhamini Simba, Mohamed Dewji. Sasa wengi walienda kwa Mohamed Dewji kumuuliza kwamba kuhusiana na hizi rumors za Manara kurudi Simba. Mohamed Dewji amesikika akisema mimi sina kinyongo na Simba, sina kinyongo na Haji Manara na ninajua ananitukana, alinitukana, ananitukana na ataendelea kunitukana, lakini mimi nimejifunza kuto kukaa na vinyongo, kuto kuzingatia mambo, kuyapuuza mambo. Hayo ni maneno ya Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji na rais wa timu ya Simba Sports Club. Lakini akatangaza kusema mimi nimemsamehe na nitaendelea kumsamehe Manara. Kwa upande wake Manara yeye ana mtazamo gani kuhusiana na Simba? Waandishi wa habari wengi wameipublish hiyo habari kwamba anataka kurudi Simba, lakini Manara yeye Hizi siku mbili ametoa tena taarifa nyingine kwamba yeye hata iweje yupo tayari kuweka rehani maisha yake, hawezi kurudi Simba. Yeye ni Young Sports Club Africa, yeye ataendelea kukaa hapo, hawezi kwenda Simba tena. Ni nini ambacho wewe msikilizaji unaifuatilia chaneli hii kwa muda mrefu unaweza ukasema kwa habari ya habari hii, kwa habari ya hii ya Manara kutaka kurudi Simba? Je, maana huwa inaanza maneno maneno, lakini baadaye utakuta mtu ameshaondoka. Huwa tunaanza kuona uvumi wa maneno, fukuto la moshi chini kwa chini, watu wanaanza kuzungumza, baadaye unakuta vitu vimetokea. Tulianza na kina Chama, Chama amesaini Yanga, Chama amesaini Yanga, Chama amesaini Yanga, Chama amesaini Yanga. Tukawa tunasikia maneno maneno, baadaye ndio huyo Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka yupo Yanga mpaka sasa, na vitu vingine vingi ambavyo vimekuwa vikitokea katika mpira. Je, haya maneno ya Haji Sunday Manara yanaweza kuwa na nafasi gani kuhusiana na yeye kutimka kunako viwanja vya Jangwani kuelekea Msimbazi tena kwa mara ya pili? Anaweza kuwa ni ya kweli au ni rumors au ni kuunogesha mpira. Andika komenti yako hapo,